Mabadiliko ya hali ya hewa almaarufu tabia nchi ndiyo sasa yamegeuka gumzo mitaani. La mno zaidi, yamekuwa tishio kwa uzalishaji chakula nchini. Ili kukabiliana na athari ya tabia nchi katika uzalishaji wa chakula, wakulima katika kaunti ya Vihiga wameamua kurejelea uhifadhi na utumiaji wa mbegu za kiasili. Katika eneo la Luanda, Vihiga, tunafika katika kituo hiki cha uhifadhi wa mbegu za kiasili kilichoanzishwa na kundi la wakulima katika eneo hili.
Tunagonga gonga matofali katika jivu na tunatumia kuhifadhi hizo mbegu zetu.
Evans Ochuto ndiye msimamizi wa kituo hiki. Ndani mwa kituo hiki kilichoanza mwaka wa 2014 mna mbegu ainati, si za sagaa, si za mrenda, si za mawele, si za mtama, si za kunde, si za maharagwe, miongoni mwa nyinginezo. Kwa mujibu wa Evans, mbegu hizi ni muhimu sana wakati huu ulimwengu unapopambana na janga la mabadiliko ya hali ya hewa ambayo yameanza kugeuka na kuwa janga.
We really suggest farmers to embrace these ideas of planting the indigenous seed and try even to conserve these because they're so more resilient on all the weather or the climate, on the weather changes. Unapata ukipanda mtama bado itafanya, either mvua ni mingi, jua ni mingi, itapambana hadi iweze kufanya. Hivyo pia kwa mahindi zetu za kienyeji ambao na climate change inafanya mzuri sana.
Ili kuhakikisha kwamba mbegu hizi zinachangia pakubwa kuwepo kwa lishe tosha nchini wala hazipotei, kituo hiki kinatumia mbinu za kiasili kuzihifadhi.
Umuhimu wa mbegu kukauka, haitaliwa na wadudu na pia itakaa kwa muda mrefu ambao mkulima anaweza pata katika wakati wa kupanda kama iko tayari. Punguza, tunachukua mbegu zetu tunaweka hapa hivi, tunaekelea makaa hii. Kazi ya makaa hii ni kuvuta ule unyevunyevu kwa zile mbegu. Hapa katika jengo letu tunahifadhi mbegu kwa muda wa miaka 2. Sheria haituruhusu kuuza mbegu. Tunachofanya sisi ni kubadilisha mbegu tu, na pia tuna loan. If I give 1 kg for 1 kg of the amaranthus or the yellow maize, in return will give me 2 kgs. Tunatumia chupa kama za plastiki za kuhifadhi mbegu. Chupa hizi pia zinachafua mazingira, so tukichukua kuhifadhi mbegu pia ni mzuri. Tunatumia mbinu vitu kama hizi sana zimetumika kutoka pale kale. Vitu kama hizi pia the clay pot tunaziweka pia, tunafunika mbegu inajaa, tuna boma inasaidia kuweka mbegu mzuri hata kwa miaka 5.
Tulitembelea wakulima mbalimbali wanaotumia mbegu asili ili kupata maoni yao.
Hii mahindi unayoiona hii sasa hivi ni mahindi yetu ya kienyeji ambapo ni yellow maize, ambapo tumeweza kuhifadhi mbegu zetu na ili itupatie manufaa baadaye, tusiende kwa duka tena kununua mbegu ingine wakati tunalia hakuna pesa. Hii mahindi yetu ya kienyeji ni mzuri sana wakati wowote, bora umepanda vizuri kulingana na ile dalili ya mabadiliko ya hewa, utapata mahindi yako bado unavuna vizuri. Haitapata wakati ile imekomaa, utapata inaoza ama inafunguka huko juu, mahindi inaingia, maji inaingia huko ndani, utapata imejifunika vizuri, mahindi yako iko salama.
Wakazi wengi nchini Kenya, hasa wa eneo la magharibi, hutegemea mlo wa ugali.
Wakulima ambao tumefanya kwa muda mrefu, hizi mazao hii yako juu zaidi kushinda ile. Na tofauti kubwa unaposikia kwa wakulima wanasema mahindi yetu ya kienyeji naposonga ugali kupitia katika mahindi za kienyeji, ile unga haishi haraka to compare to the hybrid varieties.
The seed from Vihiga is the best quality in Kenya from the consumer end. This vegetable is increasingly moving away from sukuma wiki and cabbage to the African leafy vegetable. So we can say at Vihiga we contribute greatly to the food security question in Kenya because we are the leading producer of ALV in the Nairobi Wakulima market, Kangemi, and also the vegetables that is dried and goes to the diaspora.
Ili kukabiliana barabara na mabadiliko ya tabia nchi, ni bayana kuwa matumizi ya mbegu za kiasili ni njia mojawapo ya kuhakikisha kwamba hakuna jaajaa ya njaa nchini. Wama mwacha mila ni mtumwa.